Aha, karibu tena sana mtazamaji na vile vile wewe unayefuatilia YouTube channel ya Isaac Waihenya. Karibu ndani ya uchambuzi wa magazeti, na pia kabla hatujaweza kulichambua gazeti la Taifa Leo moja kwa moja, kama bado hujafanya shughuli yenyewe ya kuweza kusubscribe katika channel hii, basi hakikisha kwamba una subscribe alafu weka notification on ili siku zote uhondo unaposhuka wanasema unaweza kuwa wa kwanza kuweza kuupata, au sio? Najua umesha subscribe, umefanya vile, weka notification on ili mambo yaweze kuwa pamba. Thank you so much. Hii leo ndani ya gazeti la Taifa Leo, taarifa kuu, Wakenya kunyolewa zaidi. Kunani hapa? Wanasema ushuru wafanyikazi kuendelea kufunzwa zaidi baada ya mswada kupendekeza wachangie hazina ya kuwakimu wanaofutwa kazi. Yaani hapa ni ushuru baada ya ushuru. Ukurasa wa pili, habari hiyo inaangaziwa, inasema msururu wa makato ya mapato ya wafanyikazi walemaza uwezo wao wa kujikimu kimaisha. Wengi wanalalama kwamba hali haikai sawa, mambo hayakwendi vizuri. Kuna nini? Wanasema mapato ya wafanyikazi kuendelea kunyonywa, wakilazimika kuchangia hazina tofauti. Ya kwanza hapa panajaribu kuangaziwa hazina ambazo Wakenya wamekuwa wakichangia, na hivyo hazina ya kwanza hapa wanasema hazina ya kuwakimu waliopoteza ajira, Unemployed Insurance Fund. Mbunge amewasilisha mswada wa hazina ya kufaa waliopoteza ajira. Hiyo ni ya kwanza. Yaani wote wanaopoteza kazi, kuna pesa ambazo watakuwa wanapokea. Unajaza fomu, ulipoteza kazi yako, unadhibitisha ni kweli ulipoteza, alafu kisha ndipo hapo kuna fedha fulani na ambazo walio kazi watakuwa nakatwa, alafu wewe utakuwa unapokea kidogo kwa ajili ya kuweza kukumudu. Ya pili wanasema hazina ya kuwafaa Wakenya wanaofanya kazi ng'ambo inaundwa kupitia mswada ulioidhinishwa na waziri ama wizara ya leba. Ipo wale watu wanaofanya kazi ng'ambo, yaani kuna pesa ambazo pia kidogo mtakuwa mnakatwa. Iko sawa. Ukurasa wa pili, basi hiyo ni hazina ya pili. Hazina ya tatu, kuongezwa kwa mchango kila mwezi kwa hazina ya malipo ya uzeeni NSSF kutoka shilingi 200 hadi shilingi 2000, pendekezo la Rais William Ruto. Hiyo tayari ilishaanza, hii tayari mambo yake yanaendelea. Pendekezo la nne, wafanyikazi kulazimishwa kuchangia hazina ya afya ya kijamii kwa kima cha asilimia 2.75 ya mishahara yao kila mwezi. Mswada wa hazina ya afya ya kijamii mwaka 2023 chunguni wapikwa. Kuna hii nyingine, mswada wa afya ya kijamii 2023, hii nayo pia inapikwa. Hii nayo utakuwa unachanga 2.75% ya mshahara wako, alafu kisha hazina nyingine hapa, wafanyikazi kuendelea kulipa ushuru wa nyumba wa kima cha asilimia 1.5 ya mishahara ya kila mwezi. Ushuru huu ulianzishwa na sheria ya fedha ya mwaka 2023. Tayari watu wamekuwa kikatwa. Watu wamekuwa kikatwa hiyo na hivyo. Zile zingine ambazo zinakuja jipya ni hii ya kwanza. Hazina inaitwa Unemployed Insurance Fund. Hiyo ndio inakuja ya pili, alafu kisha hii ya watu wanaoishi ng'ambo, hii namba 2, alafu kisha pia namba 4 nayo pia. Hizi namba 3 and 5 zimekuwepo, lakini inakuwa ndivyo hivyo. Sasa lazima kuendelea kukatwa zaidi, na ndiposa kichwa cha habari mhariri hii leo anasema Wakenya kunyolewa zaidi. Hivyo kitie maji kwa kuwa unanyolewa zaidi. Wanasema ukiona cha wenzio chanyolewa, chako unakitia maji hapa. Wakenya kidogo hapa hali inakuwa ni ngumu kidogo. Ukurasa wa pili, wengi wanalalama kwamba mshahara hujaongezeka lakini makato yameongezeka. Hivyo wengi wanapunguza mishahara, mishahara inapungua. Wengine wanajaribu kupunguza majukumu lakini bado kwa kuwa makato yanazidi kuongezeka. Ukurasa wa pili, soma mengi zaidi. Ukurasa wa tatu hapa wanasema hatuna uwezo kufuta deni la Mumias KRA. Mamlaka yasema sheria hairuhusu kufutilia mbali deni la kampuni za sukari. Ukurasa wa tatu, wao walikuwa wameagiza kwamba deni lile litupiliwe mbali, lakini KRA inasema sisi sheria haituruhusu kufanya vile, hivyo hilo linabidi. Hiyo ni ukurasa wa tatu. Katika ukurasa wa pili hapa wanasema Raila atetea uamuzi wa ODM kutimua wabunge watano. Kinara wa ODM asema chama kina kanuni na wanaoshirikiana na serikali kwa madai ya kutafuta maendeleo ni walaghai. Ukurasa wa pili, aliwashtumu jana akisema kwamba maendeleo ni haki yako, Hivyo sio lazima ushirikiane ili uweze kuipata, lakini kwa kuwa wana malengo fiche ndiposa wanaelekea upande ule. Ukurasa wa pili, taarifa hiyo inaangaziwa katika gazeti hili la Taifa Leo. Ukurasa wa tatu, kizaazaa wakipigania mwili mochari. Mwanaume azuiliwa kuchukua mwili wa mke wake kwa sababu hajalipa mahari. Unaona hii mambo kwamba unajikokota tu, umeoa mtoto wa mtu, unakaa naye, alafu siku zinasonga hujapeleka mahari kwao, bahati mbaya tu akifariki, hapo ndipo sasa kizaazaa kama hichi kinajiri. Hapa ni jamaa alikuwa anataka kuchukua mwili wa mkewe mochari ili akamzike, lakini sheria na itikadi ni kwamba hujatoa mahari, hivyo huna haki ya kumzika. Anafaa kuzikwa kwao kwa kuwa bado ni mali ya mamake na babake, ni mali ya wazazi wake. Sasa palitokea vuta ni kuvute kati ya wazazi pamoja na basi mume wa marehemu, hivyo hapa mpaka wanaikosea maiti heshima. Kizaazaa kilizuka tu moja kwa moja na jamaa ameshazuiliwa na hivyo jamaa ameshakamatwa. Hapa sasa sijui atashtakiwa vipi, pengine tu kwa fujo, ila mila na tamaduni hata haikuruhusu uagize mwili wa marehemu kama hujatoa mahari. Ukurasa wa tatu, soma mengi zaidi. Taarifa hiyo inaangaziwa. Alafu kisha katika ukurasa wa 4 wanasema wito wakuzaji wakumbatie ICT kwa uuzaji. Wanasema hilo, wakulima wahimizwa kutumia mifumo ya kidijitali kuuza mazao yao kukwepa mabroka ili kuimarisha pato. Ukurasa wa 4, sio kwamba mabroka wamekuwa wakihangaisha sana wakulima, na hivyo pana suluhu kwamba kumbatia teknolojia, fanya vile kwa teknolojia, mabroka hawatapitia pale, itakuwa unauza sasa direct kwa wanunuzi tu moja kwa moja. Taarifa hiyo katika ukurasa wa 4 inaangaziwa. Alafu katika ukurasa wa 20 wanasema Neymar asifu ligi ya soka nchini Saudi. Kiungo wa Brazil asema uwepo wa masuperstar ni ishara ya ubora wa ligi hiyo. Ukurasa wa 20. Yeye pia aligura akielekea pale na hivyo ameamua kuvunja kimya chake na kuzungumza kuhusu ligi ile ya Saudi. Alikuwa wa kwanza kufika pale Cristiano Ronaldo, wengi wakamshtumu, lakini baada ya pale masuperstar kadhaa wamemfuata pale. Neymar da Silva ni mmoja wao, ameelekea pale, N'Golo Kante, Karim Benzema, wote wamefika pale tu moja kwa moja. Na hivyo Neymar amevunja kimya chake na kuweza kusifia ligi ile akisema kwamba ipo bomba na imeimarika. Ukiona masuperstar wakifika, jua kwamba pia hadhi yake pia imeshapanda. Taarifa hiyo kwa kina katika ukurasa wa 20 gazeti hili la Taifa Leo. Ndipo hapo kama bado hujafanya kusubscribe aise, fanya kusubscribe moja kwa moja, alafu kisha weka notification on ili siku zote uhondo unaposhuka katika YouTube channel ya kwangu Isaac Waihenya unakuwa wa kwanza kuweza kuipata, au sio? Inakuwa bomba tu tena sana. Na vile vile napatikana kwenye mitandao ya kijamii kwenye Facebook, Twitter, Instagram, TikTok na Threads, zote @IsaacWaihenya. Nipate pale, fanya kufollow, pia pale uhondo unashuka unaupata pia mara moja, au sio? Nasema siku zote ukisikia ni tamu, basi fanya kushare ili iweze kufikia washikaji kibao. Nikutakie tu mchana mtulivu uliosheheni baraka zake Maulana.